Motcom na kina Agri Litali ndani yake. That was what we used to do. Ajaye Mombasa alikuwa akiwacha pointi. Mwaka huo Wanderers ilifanya vizuri sana, tukatokea kwenye namba 15. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba on top of all that tukashukishwa daraja. Niliendelea kucheza Wanderers kutoka 1980 mpaka 1990. Na kusema la ukweli, kule kusajiliwa na Wanderers hakukuwa ni kwa mshahara, bali kulikuwa ni kwa mapenzi tu ya ule mpira, na tulikuwa tumejitolea kucheza bila, kwa vile tulikuwa tayari tuko mashule, hatukuwa na ishu ya mshahara kabisa. Lakini tulivyoangaliwa na officials wa Wanderers, ilizidi kupewa mshahara, ilizidi kupewa mshahara, kwani tulikuwa tukichukuliwa kama watoto wao, na sijapata kuona timu iliyokuwa na officials ambao walikuwa wanapenda wachezaji wao kama Wanderers. Nikitaja a few, tulikuwa na patron wa Wanderers marehemu Dr. Omar Hatimi, tulikuwa na secretary marehemu Babadi Taliani, tulikuwa na team manager marehemu Alhad Muhiddin pamoja na ndugu yake Haidari Muhiddin na wengi wao. Viatu tulikuwa tukinunuliwa for the first time, nunuliwa viatu na timu, na Wanderers walikuwa wanajulikana kwa jazi. Ilikuwa kila gemu tukicheza kunafunguliwa jazi mpya. Kwa hivyo kabla mpira haujafanya kazi yake tulikuwa tushawapiga 3-0 kwa jazi tu, timu zilikuwa zikipambana na sisi. Nakumbuka wakati mmoja tulipokuwa bado tuko Division 2, tulicheza kwenye Kenyatta Cup, kulikuwa ni kikombe, nafikiri ni Kenyatta Cup, na tukafika fainali na Kenatco. Kenatco ilikuwa ikikochiwa na Mohamed Khairi coach, na sisi tulikuwa na Sheikh Twahir Muhiddin. Hapo hatujajulikana, hatujaingia hata Division Provincial ya Mombasa. Tukawapiga Kenatco 5-0, mimi nikazifunga 3. Mohamed Khairi alishangazwa na ule mpira wangu siku hiyo, akipiga kelele kutoka kwenye tachi, mshikeni huyo, mshikeni huyo. Lakini wapi, piga 3. Timu yake ilikuwa na kina Isa Suleiman, John Arieno, Papa Ali Musa Tol. Lakini Wanderers ilikuja na watoto wake wa B waliokuwa promoted to A, na tukaweza kufanya vituko hivyo. Niko na memories mzuri mzuri wakati wa Wanderers kupitia kucheza kwa Premier League kwa miaka miwili, kuweza kupata nafasi ya kucheza na against watu kama kina Bobby Ogolla, kina Mahmoud Abbas, Kina Josephat Murila, kina Wilberforce Mulamba, ilitufungua macho. Na ni wakati ule ule nilipokuwa na mimi pia nimekuwa nikiziweka kila gemu Jumapili, Jumatatu gazeti linanipakaza Jeneby, Jeneby scored, Jeneby alifanya hivi, Jeneby alifanya hivi. Jina lilikuwa liko kwa gazeti kila Jumapili. Nikapata nafasi yangu ya kuitwa Harambee, nikaweza kwenda na kurepresent Kenya B team kwenye Eastern Central Challenge ambayo ilichezwa Mombasa na Nairobi. Sisi tulikuwa Mombasa team B. Nikapata kucheza mechi yangu ya kwanza ku represent my country against Zanzibar, tukatoka draw. Hiyo ni baada ya gemu mbili za kwanza ya Malawi na Zambia kufungwa, lakini ilinifungua macho sana, na kutokana na juhudi zangu na kupambwa kwenye magazeti kila weekend, kuna siku nitawaambia, nilipigiwa simu na chairman wa AFC Leopards Coast Branch akiitwa Bwana Sitati. Mimi nilikuwa by that time nafanya kazi Posta, na Sitati alikuwa kwa jirani yangu kwenye building la Bima Tower. Sasa akanipigia hiyo simu siku hiyo asubuhi saa 4, akaniambia, Jeneby, hebu njoo, nataka kukuona. Nikamweleza kuna nini, akaniambia wewe njoo, mzee akikuita si vizuri kijana kukataa. So nikatoka GPO nikaingia Bima, nikapanda lifti mpaka floor yake. Poingia kwa floor, nikaenda kwa ofisi ya Bwana Sitati, akanikaribisha, akaniambia subiri kidogo, akapiga simu. Sasa mimi hata nashangaa ni nini, kunani, mbona haniambii? Piga simu kidogo, namsikia asema esa hizia. Kashangaa hizia. Nikipewa simu ni chairman wa AFC Leopards Alfred Sambu. Tukamkoana, akaniambia, kijana, nimekusikia sana na ningependa uwe mgeni wangu weekend ijayo. AFC Leopards itakuwa inacheza final ya Moi Golden Cup na Gor Mahia, na ningelipenda uje uwe mgeni wangu, uje Nairobi uangalie gemu, alafu tutakumbuki hoteli. Siku ya pili nizungumze na wewe kuhusu wewe kujisajili na AFC Leopards. Pale pale mimi nikamwambia bwana, mimi sifikirii kama nitatoka Wanderers, sijui kama nitatoka Wanderers. Kwa hivyo mzee, asante sana kwa kuniona hivyo, lakini mimi nafikiri ni wa Mombasa, sitakuja Nairobi. Akaniambia sawa basi, fanya hivi wewe, Sitati atakupatia tikiti, wewe njoo uangalie gemu. Alafu nikamwambia shukran, shukran sana, lakini asante sana kwa kunitambua, lakini mimi kwa hivi sasa niko radhi na timu yangu ya Wanderers. Wakati mwingine ukawa season ya transfer imeshika kasi, na Faisal nao marehemu Muhammad Zubedi. In 1990 niliweza kuwa transferred kazini kwangu nikapelekwa Malindi, na hapo nilikwenda nikapambana na timu nyingine ya Action Boys iliyokuwa ni timu ya mtaani nilipokuwa nikiishi. Unajua ilikuwa rahisi unapokwenda ugenini uweze kupata nafasi ya kupata timu pale pale mtaani, inafanya mambo yako yanakuwa rahisi kuendelea. Kwa hivyo nilipambana na timu ya Action Boys, nikawa nina coach at the same time nikawa nacheza, nikawa coach player. Wakati mmoja tukawa tunacheza kikombe na Alaskan, tukacheza gemu nzuri sana, ingawa Alaskan walitufunga hiyo gemu kwa penalties, lakini watu wa Malindi walikuwa wamerealize Jeneby yuko in town. So baada ya hiyo gemu tu, chairman wa Alaskan Said Bakshweni akanifuata, na mimi coincidentally nilikuwa nikiishi jirani na nyumba yake, so akanitumia watu, nikaitwa ofisi, akaniambia jina langu ni kubwa kuliko ile timu ambayo naichezea, kwa hivyo wangelipenda niondoke niende Alaskan, timu ambayo iko commensurate na jina langu. Kwa hivyo nikarudi mtaani, nikawaeleza vijana kwamba Alaskan wamenifuata na mimi lakini vijana walichukua positively na wakanipa all their blessings. Nikaingia Alaskan na nikaweza kuchezea Alaskan mechi kadhaa. Mwaka ule 2005 nikarudi Mombasa tena on transfer. Niliporudi Mombasa nikajoin Posta, nikachezea Posta kwa miaka moja, moja na nusu. Bayern Munich ikaja ya Mombasa, Bayern ikaja ikanisajili, nikachezea Bayern kwa mwaka mmoja na miaka miwili. Alafu Congo Boys timu ya mtaani nayo ikaja pia, nikaweza kuchezea Congo Boys. Vile vile nikawa nimejisajili na klabu ya Mombasa Sports Club, nikawa nachezea timu ya Mombasa Sports Club tukicheza friendly games siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Nikawa nachezea hiyo timu mpaka 2000, the year 2000 nikapigwa transfer kutoka Mombasa kwenda Garissa. Nikaenda Garissa nikajoin timu inaitwa Red Eagles, timu ya mtaani inacheza ligi ya Garissa. Nikaendelea kucheza na hiyo timu mpaka kuondoka Garissa 2007 kurudi Mombasa. Nataka muelewe ya kwamba all this time tangu nilipoandikwa kazi na Kenya Post and Telecommunication mwaka wa 1984, kuna hizi games mnazijua zinaitwa Kikoso. Ni mwaka wa 94 to 84 ndio nilipoikosa, kwa vile nilikuwa nimeandikwa kazi August, na August tayari Kikoso ilikuwa imeanza kuchezwa, lakini kuanzia 1985 nilianza ku qualify ku represent posta na simu kwenye Kikoso Games. Kwa hivyo niliweza kwenda all over Kenya, kwani Kikoso ilikuwa ikichezwa kwenye miji mikubwa mikubwa ya Kenya. So niliweza kwenda kila mahali, you name it, Kisumu, Nakuru, Kakamega, Embu, Meru, Nyeri, kote huko nilizuru Kenya kupitia Kikoso na Kenya Post and Telecommunication. Kwa upande mwingine nikawa nimechaguliwa kurepresent Mombasa Combined Team, na kukawa na safari moja tukaenda Zanzibar under coach Sketi Jamal, na tulikwenda tukacheza na Small Simba na timu ya mashambani na tukatoka unbeaten. Amani Stadium tulicheza na Small Simba na tukawafunga 2-1. That was a very nice trip for me, and I was so proud of representing town yangu ya Mombasa. Nikapata tena nafasi ya ku represent Mombasa Combined tulipozuru Seychelles. Huko tulikwenda under the tutelage of Mohamed Khairi. Na hiyo trip ilikuwa imetengezwa na Ali Mbarak. Tulikwenda Seychelles for one week, nayo hiyo pia tukacheza na timu kutoka Seychelles na national team yao, na hiyo trip pia tukatoka unbeaten. Those two trips opened up my eyes to football. Okay, in summarizing my report, I would like to inform the listeners that vile timu zilikuwa zikiendeshwa hapo zamani ilikuwa bora kuliko vile zinaendeshwa hivi sasa, kwani siku hizo maplayer karibu wote walikuwa ni watoto watokao mtaa huo iliko timu, ama at least ni watoto wa Mombasa, na hakukuwa na shida kupatikana kwa hao maplayer. Halafu kwa vile watoto wote walitoka mtaa mmoja, ghera nayo ilicheza, kwani hakuna mtoto alitaka kucheza vibaya. Halafu jioni anarudi mtaani, watu wanamgoja kumuuliza kuliendaje, na hali yeye alicheza vibaya. Nikiwapatia mfano mdogo tu, timu ya Wanderers ambayo nilikuwa nikichezea kwa miaka mingi sana na niliyoanza, listi yake ilikuwa kama ifuatavyo: Juni goalkeeper, namba 2 Hassan Heri, namba 3 marehemu Mohamed Mbarak, namba 4 Mdiri Ridhwani, namba 5 Captain Acheke, namba 6 Hassan Kibeshi, namba 7 Fauzilai, namba 8 Isa Mohamed, namba 9 Hamid Mahmud, namba 10 Ali Jeneby na namba 11 Majid Hassan. Ukiangalia listi kama hiyo, na walikuwa wengi wengi ambao sijawataja, lakini nakupa mfano tu wa listi ya Wanderers at a given date. Maplayer wote ni watu ambao satsia watakana klabu, satsia wako klabu, so hakukuwa na issue unlike now. Siku hizi player atoka Malindi, player mwingine atoka Kwale, player mwingine atoka Nairobi, inakuwa shida, ghera hakuna, mtu anacheza hata hajulikani kokote na mji ile timu iliyoko. Kwa hivyo naweza kusema hiyo imechangia parefu kufanya timu za sasa kutokuwa na mpira wa hali ya juu kama hapo zamani.
Namba mbili, hata officials wa siku hizo walikuwa ni officials walikuwa committed to the game na wakiangalia maplayer wao kwa uzuri. Nikiwapa mifano ya Wanderers, kwa sababu hiyo ndio timu ambayo niliichezea kwa muda mrefu zaidi. Tulikuwa once in a while, kama kila mwezi kuna trip za kwenda kama Malindi ama Watamu for the weekend. Tunakwenda, tunaogelea, tunalishwa, tunapumzika, tunarudishwa Mombasa. Pili, kulikuwa na occasional lunches at these beach hotels, haswa Nyali Beach Club. Tulikuwa tukifanyiwa lunches, tukienda kule tukila lunch tu na watu kufurahia na watu kurudi zao majumbani. Tulipokuwa tukiwekewa practice session ya Jumapili, tunapokuwa hatuna game, baada ya practice session kulikuwa na mapipa ya juice na maziwa. Kama nilivyoambiwa karibuni kabla ripoti yangu hapo awali, viatu vilikuwa si vitu vya player kupigana navyo. Viatu vilikuwa vikitoka club, ukinunuliwa na club. Medical attention ilikuwa ikitolewa na Dr. Umari kwenye hospitali yake. Kwa hivyo unapokuwa hujisikii uzuri, unapita kwa Dr. Omar na unatibiwa. Alafu officials walikuwa attached to the players, so much attached that nikiwapa mfano, mimi officials wangu walikuwa ni Baba Kizere na Mani Italiani. Tukitoka mazoezi, Mani aweza kunipigia simu, "Wewe uko wapi?" "Uko nyumbani."